Wakazi wa Mbogwe mkoani Geita wamelipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kupitisha azimio la kuondoa kigezo cha JKT na JKU kama sifa ya kupata ajira. Akizungumza na SNEWS, mkazi wa Masumbwe Revocatus Kamara Muyanda anasema.
Mimi nimpongeze sana Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kwa kuwaongoza wabunge kuondoa kigezo cha JKT kwenye ajira zetu za majeshi. Kiukweli kile kigezo kilikuwa kina mantiki sana, kwa sababu haya majeshi yetu yanachukua vijana kutoka JKT, lakini vijana wengine wanakuwa tayari washatoka JKT, washakaa mitaani hata miaka 2. Maana yake huyu hata kama ulikuwa ni uzalendo au askari sio mkakamavu tena, ishakuwa kama raia wa kawaida. Kwa hiyo na hawa vijana wanavyochukuliwa kwenda kwenye majeshi, huwa kuna kozi za awali za jeshi ambayo wanajeshi wenyewe wanaita 6 week. Zile zinaendelea kama kawaida, ambazo ukienda JKT utazikuta na ukiwa umeajiriwa kwenye majeshi utazikuta. Kwa hiyo unaenda kuanza kozi mwanzo. Kwa hiyo naona kwamba kile kigezo cha kuwa JKT hakikuwa na mantiki, kwa sababu hata raia yeyote anaweza kaenda jeshi na akaweza kufanya vizuri. Kama ilivyokuwa kwenye majeshi, wamekuwa wakitoa nafasi za maprofessional kama madaktari, kama marubani. Wale watu ni maraia ambao wametoka vyuoni, hawakuwahi kwenda JKT, lakini kwa sababu wanaona professional zao kwenye jeshi zina umuhimu, wanawachukua moja kwa moja. Sasa iweje mtoto mwingine wa form 4, form 6, darasa la 7 asitoke uraiani na kwenda? Kwa sababu kule tunaenda kuanza kozi mwanzo. Na ikichukulia hata mimi nishai kwenda JKT. Nimeenda JKT kwa kujitolea na nimekaa JKT, ilikuwa ni Operation Kikwete. Nimeenda 2015, nikaondoka majeshini 2018 mwanzoni, tukawa tumerudi. Sikuweza kupata ajira nikiwa JKT. Nimekuja nimekaa mtaani na nikaweza kupata ajira ya serikali nikiwa mtaani. Kwa hiyo sasa hivi JKT wengi wanaokwenda sio kwamba mtu anaenda kwa sababu ni mzalendo. Mtu anakwenda kwa sababu ya kwenda kutafuta ajira. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wazalendo wengi wako ambao wako mtaani na wanaweza wakaenda majeshini na wakafanya vizuri.
Naye Gervas Amosi ambaye pia ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Masumbwe iliyoko halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita amepongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitisha azimio kwa kauli moja, ambapo anasema.
Mkoani Geita. Mimi binafsi ningependa kumshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kuwasimamia wabunge kuwezesha kupitisha hoja iliyokuwa inajadiliwa ya kuondoa kigezo cha vijana kupata ajira ili wanatakiwa wapitie JKT au JKU. Hii itaweza kusaidia kwamba vijana wengi kupata ajira katika sekta binafsi hata katika sekta zinazosimamiwa na serikali. Hii itaweza kusaidia wao kupata kipato na kuinuka kiuchumi katika nchi yetu.
Februari 16 mwaka huu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliahirishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo kabla ya kuahirishwa kwake, Spika wa Bunge Tulia Ackson aliwataka wabunge kwa pamoja kuunga mkono hoja ya kuondoa kigezo cha JKT na JKU kuwa sifa ya kupata ajira.
Kwa hivyo taarifa zetu rasmi za Bunge kuhusu azimio hili ili zikae sawa litakuwa linasomeka kwa namna hii. Kwa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi hayana uwezo wa kumudu kuwapokea na kuwafundisha vijana wote wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6, na kwa kuwa upo uwezekano wa vyombo vya ulinzi na usalama kuwapeleka JKT na JKU vijana watakaokuwa wameajiriwa kwa kukidhi masharti ya msingi ya ajira husika, na kwa kuwa wapo vijana wenye sifa, uwezo na wanaoweza kutimiza masharti ya ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama isipokuwa sharti la kupitia mafunzo ya JKT na JKU. Sasa basi, Bunge linaazimia kwamba vijana wote wapewe fursa sawa katika ajira pale ambapo wanakuwa wametimiza masharti mengine yote yanayohusika na nafasi ya ajira husika isipokuwa cheti cha JKT na JKU, hadi pale ambapo serikali itakapokuwa na uwezo wa kuwapokea na kuwapa mafunzo ya JKT na JKU vijana wote wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Masumbwe, halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita, Anthony Sollo, SNEWS TV.